Wakazi wa Lamu wanalalamikia kucheleweshwa barabarani kutokana na muda mrefu wa kukaguliwa na kusubiri ulinzi wa polisi ili waandamane kwenye barabara kuu ya Lamu, Witu na Garsen kutokana na changamoto za kiusalama.
Na panda shuka kwenye vizuizi vya barabarani vimekuwa vingi kiasi cha wengi wao kukosa kuhudhuria hafla za kifamilia zinazofanyika kwingineko.
Na Rahma Rashid anaelezea madhila ya wasafiri.
Kwa takriban miaka 8 sasa, wakazi wa Lamu wamekuwa wakifuata msafara wa maafisa usalama kwenye safari zao kutokana na changamoto za kiusalama katika eneo hili. Tumeabiri basi kuandamana na abiria kutoka Mokoejeti hadi eneo la Minjila, kaunti ya Tana River, ili kubaini madhila wanayopitia abiria.
Konvoi inakuwa gari moja mbele askari na moja nyuma, inaziweka gari zote katikati zikitembea pamoja kila stage. Ndio inafanya kuchelewesha sana na kukirihisha wasafiri nyingi sana kuchelewa na kuchelewa nyumbani sana. Bidi kukaa kusubiri nyingine, kukaa kusubiri, kila mmoja ana mwendo wako. Wengine wanashindwa kutembea, sio gari zote zinaweza kutembea sawa, wengine wanabeba abiria njiani. So tukifika ndo tutafika kuchelewa hivyo.
Karibu masaa 6 wewe unauliza mtu mmoja tu, watu wote gari kama nne ama tano. Ufikiria kila gari inachukua watu 30. Ni masaa mangapi utamaliza kuuliza vitambulisho watu wote hao?
Kila tunapowasili katika kizuizi cha barabarani, mhudumu wa basi watangazia abiria kushuka na kuonyesha vitambulisho vyao ili kukaguliwa chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa usalama.
Saa ingine kuna zifo hatupati kuzika kwa sababu ya kusimamishwa na kuangaliwa vitambulisho, kufunguliwa mabegi, changamoto kwa sababu kushuka panda, kusubiri nyingine magari nyingine yapita, mengine yabakia. Yaani ni kama unyanyasaji bado mpaka sasa.
Tumejaribu kudiscuss hizi issue day in day out, hatuoni natija yoyote. Ma investors watakimbia.
Maafisa wa kutetea haki za kibinadamu wanasema huenda panda shuka hiyo barabarani ikasababisha wawekezaji na watalii wanaotaka kwenda Lamu kutoweka.
Jambo la pili pia tuangalie mambo ya uchumi. Uchumi unaharibika zaidi. Kuangalia hata utalii. Hakuna mtalii aweza kupanda basi akapita njia hii kila pale akasimamishwa, kuna vitambulisho, majeshi yafuata na nini, akaja nje, hakuna atakayekuja.
Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Lamu, langu jina ni Rahma Rashid.